Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, bro, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Fresh. Mimi kama kawaida yangu napenda kuanzia kwenye mavazi. Yeah, of course ni kitu ambacho napenda kidogo, na leo naona umeongeza zaidi mambo vizuri mazuri mazuri maeneo ya shingoni.
Yeah.
Ndio, tuanze na mavazi. Shati yako ukipiga na trouser japo tuwezi kuona mpaka chini, lakini all upande wa clothes tu umegonga kama shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Bwana kagonga milioni 2 ya. Na tukija upande wa silver naona unang'aa silver tu, no gold, yani silver tu.
Yeah, madini baby, bring bring.
Ndio.
Yeah, bring bring.
Ya, kama ngapi hivi tukianzia kwenye mkono, tukija mpaka maeneo ya shingoni?
Unaona uzito? Uzito wa mia mia, hebu piga mwenyewe mahesabu mia mia, uzito ni bei gani?
Ah, sawa, lakini unajua kuna zile silver fulani hivi inakuwa ni zile usiogee, unajua eh? Na kuna silver fulani unaweza kaogea
It's original mzee, it's original, yeah. Siwezi kuvaa famba. Mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe original, kwa hiyo siwezi kuvaa famba.
kama Okay, tuchambue kwanza mkononi. Mkononi peke yake ngapi?
Ah. Mzee, usimuona mahesabu mazito mzee.
Nyanyua juu, nyanyua juu mkono.
Inabidi niwachie watu waone mahesabu wenyewe. Mimi sitaki kuongea, sije nikaonekana najifagiria wakati sio ngoma zangu, si unajua?
Wapige mahesabu wenyewe.
Yaani wamalize wenyewe, wanaona uzito unavyoonekana wenyewe wapige mahesabu ya.
Unajua bro, wewe ni actor na kuna watu hapo kijijini kunajua hata thamani ya silver ni bei gani, you know? So ningependa kufahamu labda ukiweka tu wazi shingoni jumlisha maeneo ya mkononi, miwani fulani gold hivi inagonga kama ngapi kwa ujumla?
Ambao hawajui niwape tu pole, lakini kikubwa ni kwamba pesa nyingi tu zimetumika hapa. Kama unajua thamani ya silver, utajua pesa ngapi zimetumika shingoni, viani vya kutosha kama kawaida.
Okay, hivyo ukigawa jina la Jay-Z unaweza kulipokea?
Of course nalipokea kwa sababu ni AKA. Kwa hiyo AKA waanza kukwambia ukapokea tu.
Why ulipokea wakati ni Bongo Movie alafu Jay-Z ni mwanamuziki na kwaje hapo?
It's just a swag. Mimi mwenyewe Bongo Movie, lakini ni mziki pia, kwa sababu filamu zetu zinatazamwa na watu wengi na zina mziki ndani yake. Kwa hiyo sio mbaya, hata mimi mwenyewe pia before movie nilikuwa nafanya music. Kwa hiyo nipo kote kote.
Sawa, ni kweli kabisa, kabla movie alikuwa anafanya muziki, lakini tunamwona Hemedi anafanya movie pia anagusa muziki, unaona R&B fulani hivi. Sasa wewe kwa upande wako imekaje? Hatujasikia ngoma nini na vitu kama hivyo hapo. Huenda tungekuita Jay-Z lakini tunashindwa kutokana na una track fulani hivi ambazo tunazisikia zikihiti.
Yeah, very soon, very soon, Mungu akipenda 2020 tafanya track yangu, tamshirikisha na mchumba Beyonce hapa na mtasikia atapita kwenye chorus, mtoto mbaya huyu. Kwa hiyo itakuwa surprise hiyo.
Exactly. That's why nikakuuliza kama utaweza kuwa I mean Jay-Z. Kwa sababu nimeona Beyonce pembeni na naona Beyonce anang'aa. Beyonce, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Una feel good?
Sana.
Lakini unajua sehemu kama hizi hapa kunakuwa kuna wale wakina Tyson, wakina nani. Wewe kama Beyonce unasemaje?
Niko poa mimi.
Mm?
Mi niko poa tu.
Uko poa tu.
Mm.
Na feel good. Au kwa sababu nyuma kuna bouncer mmoja yupo vizuri.
Sana. Kwa hiyo ndo maana nakwambia niko poa, niko fresh.
Tukiachana bouncer pembeni, naona upande wa kulia kuna mbavu moja imetulia. Ya, sawa, huu ni upande wa Beyonce. So turudi kwa YUSUPHU MLELA. So bro, tukija upande wako, tumeona of course unapenda kubadilisha style za nywele. Nataka niendelee kwanza kuna fashion kwa dakika moja mbili tatu, afu then turudi kwenye masuala mengine mengine. Unapenda kubadilisha style za nywele, mara bleach, mara vitu fulani hivi tofauti tofauti. Sasa hivi naona umetengeza nywele kwa design tofauti kidogo na msanii yote ambaye nimezoea kumuona. Hii kwa upande wako imekaje kaje? Unaweza kuniambia kwa nini unapenda kubadilisha style za nywele?
I used to be a model before. Nimefanya modeling kwa miaka mingi sana kabla sijaingia kwenye acting. Kwa hiyo vyombo navijua, najua nifanye vipi ili niweze kuonekana smart katika function fulani fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo na model. Kwa hiyo I know hairstyle, najua style za mavazi. So ni kawaida yangu kwa kifupi, napenda kubadilika badilika kutokana na mazingira yanavyonihitaji. Yeah.
Yeah, kama tunafahamu ulikuwa ni model sawa, lakini sijikujua sababu ghafla ya kuchange kutoka kwenye modeling mpaka kuwa actor. Hii ipoje?
Ni mabadiliko tu kwa sababu kipindi hicho modeling ilikuwa hailipi hivyo inavyotakiwa. Nikaona sio mbaya, nikaingia kwenye acting na nilipojaribu acting nikaona ina fit. Sio mbaya, nikaona nitafutie riziki kupitia filamu na nimeona nimefit na mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, nyota yangu imeng'aa huku.
Yeah.
Sawa kabisa na kweli kabisa katika upande wa models sijawahi kukufahamu, lakini umeniambia wewe na hata last time tufanya interview unaniambia kabisa ulikuwa kwenye upande wa modeling.
Yeah, miaka mingi, miaka mingi, hata inawezekana hata ulikuwa bado mdogo, ulikuwa shule. Miaka mingi nazungumzia 2004 huko, unajua 2005, 2006, so that was a long time ago. Kwa sababu sasa hivi kwenye industry na miaka zaidi ya 14, 15. Kwa hiyo si mchezo mzee.
Kweli kabisa.
Kabla miaka 15 nyuma.
Kweli kabisa. Sasa tukizungumzia Swahili Flix, na tunafahamu kabisa swala zima linaloendelea hapa ni Swahili Flix.
Yeah.
Tukija upande wa Swahili Flix bwana, kuna filamu inaitwa Mahaba. Ukiambia zungumzie Mahaba, kwa bado watu tunataka tujue Mahaba ikoje koje ili watu waweze kuifuatilia na vitu kama hivyo hapo. Izungumzie Mahaba imekaje hii?
Mahaba Marhaba ni reality show ambayo tulifanya mimi na Ebitoke kipindi hicho. Yeah, ni project kali ambayo ilikuwa inaelezea mahusiano yetu yalipoanza mpaka yalipofikia. Na very soon labda tunaweza, inawezekana pia tukashuti Mahaba Marhaba season 2, lakini kwa sasa hivi watu waende kudownload app ya Swahili Flix waweze kuona Mahaba Marhaba. Kikweli ninapozungumzia Swahili Flix ni kampuni kubwa sana ambayo naamini imekuja kwa lengo la kutukomboa sisi wasanii. Kikubwa tu nyinyi kama wanahabari muendelee kuisupport Swahili Flix ili iweze kufikia malengo ambayo sisi tunayataka, ili tuweze kusogeza sanaa yetu kwa ujumla.
Ya, umesema Mahaba kwamba unaweza hivi tunavyoendelea tunaweza kwenda kushuti season 2.
Yeah.
Ya, season 1 imeisha na watu wanaelewa inavyokuwa imeisha. Na tumejaribu kufanya interview na mshirikishi mwenzako kwenye Mahaba, amefunguka kwamba hatuweza kuendelea na Mahaba kwa sababu kutokana na sababu zisizokuwa uwezo wa uwezo wake ambazo zinamhusisha wewe na yeye. Hii unaweza kumzungumzia mekaje?
It's okay. Mahaba Marhaba ni project ambayo mimi ndo nilitoa idea, mimi ndo nilikuwa director, mimi ndo nime shoot kupitia Mlela Production. Kwa hiyo najua nini cha kufanya. Beyonce yupo, Beyonce ataendeleza Mahaba Marhaba season 2. Wasanii wengi tu ambao naweza labda nikawatumia, na kwa sababu ni reality show, ni uhalisia. So uhalisia wangu sasa hivi ni Beyonce, kwa hiyo yeye awepo asiwepo. Sasa mimi najua script, najua kitu gani kinahitajika kufanya Mahaba Marhaba.
Ni monopoly. Tukija kwenye upande wa kuchange kutoka katika character fulani huoni kama vile italeta mshangazo kwa mashabiki ambao wanafuatilia Mahaba Marhaba?
Haiwezi kuleta mshangao. Haiwezi kuleta mshangao kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kinaeleweka, sababu kuna mambo mengi sana yametokea, so itakuwa wazi tu.
Ya, ni kweli kabisa. Tukimzungumzia Beyonce, we know, tunafahamu ni video vixen na vitu kama hivyo hapo. Ukija kwenye upande wa actors, je, unamwamini kama anaweza kucheza nafasi ambayo unaisemea wewe kwa umakini?
Yeah, Beyonce ni msanii mzuri, kwanza ni rafiki yangu mpenzi wa karibu, lakini ni msanii pia ambaye tutafanya kazi nyingi sana na mtamuona kupitia Mlela Production very soon. Sitaki kuelezea sana, lakini uwezo wake mtauona nyinyi wenyewe wanahabari, na mtadhihirisha kwamba anaweza ama anajaribu. Lakini as long as yuko karibu na YUSUPHU MLELA mwenye experience zake kwenye industry, na mimi mambo yataenda poa.
Atufahamu kitu kimoja brother, kwenye upande wa family, una mtoto yoyote?
Yeah, mimi na mtoto mmoja anaitwa Mwantumu.
Mwantumu.
Yeah, na miaka anaingia 7 next year na anaenda darasa la pili.
Unatarajia kupata mtoto yoyote?
Yeah, very soon. Very.
Very soon.
Yeah.
Kwa nani sasa? Kwa Beyonce ama?
Mtaona wenyewe, itakuwa surprise.
Tunasikia dada yetu Ebitoke ana ujauzito na as you know amesema kabisa ni wa kwako. Je, mtoto akizaliwa upo tayari kumpokea?
Ah, sidhani hiyo kitu sio cha kweli, atakuwa labda anaongea ongea, unajua yule ni comedian. Kwa maybe anaongea labda ni yake kunichafua au kupata huruma ya wananchi, wanawake kwa ujumla. Labda huwezi kujua kwa nini anaongea hivyo, lakini ameshaongea mambo mengi, mimi niko kimya tu. Labda ni yake tu kunichafua, lakini kabla sijakutana naye alikuwa na mahusiano, ndo hiyo mimba nafikiri ya huyo mtu, sio ya kwangu. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Ebitoke inawezekana akawa ana mimba lakini sio ya kwako?
Ya sio kwangu, lakini yule lengo lake kutaka kunichafulia. Kwa hiyo hiyo sio ya kwangu mimi. Yeah.
Na alifunguka wazi akakiri kwamba anaweza akamzaa mtoto lakini usisiko kwa lolote lile, yani kwamba hata ukimfuata mtoto akakana kwamba sio wa kwako. Je, wewe unazungumziaje? Japo alisema kabisa ni damu yako
Akaongea yeye mwenyewe anajua sio wa kwangu, ndio maana unajua mwenyewe kasema hata kama sio wa kwangu. Kwa maana yake mwenyewe anaelewa what's going on. So ya Ebitoke tumwachie Ebitoke, ya Ngoswe Mlela tumwachie Ngoswe Mlela.
na amefunguka wazi kuendeleza bifu kati yako wewe na yeye. Sasa unazungumziaje ili bifu hili litaishaje ili watu waweze kuona pamoja laza katika kazi zenu na vitu kama hivyo hapo?
I don't care. I don't care. Onga aendeleze asiendeleze, I don't give a damn. As long as I'm happy na maisha yangu, Niko na Beyonce, niko na kazi zangu nyingi, kwa hiyo it's okay, aendeleze asiendeleze, I don't care.
Kutokana na kazi ulizofanya wewe na Ebitoke, unaweza ukaambiwa ukamzungumzia Ebitoke kwa sifa tatu muhimu, unaweza ukampa sifa gani?
Ni kibibi jitu, mwanamke asijielewa, aache mapepe.
Aache mapepe.
Yeah.
Bwana Beyonce, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Sana.
Naona shavu nono. Umependeza.
Kawaida.
Sasa Beyonce, nywele zako kama shingapi hivi?
Hizi ni 200,000 tu na nusu.
Laki?
2.5.
250,000. Tukija upande wa mavazi, clothes nazungumzia kwa ujumla.
Yeah. Kweli leo nimevaa pesa nyingi.
Pesa nyingi.
Sio sana lakini.
Kama shingapi?
700,000 tu na nusu.
750,000. Ukijumlisha milioni 250,000 inakuwa ngapi hiyo?
1,000,000.
1,000,000 kamili. Na bro hapa katuambia shemera wetu kapiga 2,000,000 kwenye mavazi. Tukijumlisha milioni ngapi? 3,000,000, si ndio? 3,000,000. Okay, kwa haraka haraka. Bwana, tunategemea season 2 kukuona. Wewe unazungumziaje swala zima la kuwa actor?
Napenda na nafurahi sana.
Unafurahi sana kwa sababu uta play part yako ipasavyo.
Sana.
Tutegemee kitu kutoka kwako tofauti na kuwa actor. Kwa sasa hivi kipindi hicho ambacho una play part na Yusuphu Mlela, tutegemee nini kutoka kwako?
Vitu vingi, kuna videos nimefanya kama mbili za mastaa wakubwa zitatoka. Yeah.
Okay, sawa, ukiambiwa mzungumzie mpenzi wako au unaweza kusema mume wako mtarajiwa, sijajua, lakini ndio vitu kama hivyo hapo. Kwa sifa tano muhimu, hebu tuanze na sifa ya kwanza.
Anajua kujali, anajua kupenda, ananikea pia, ananihudumia kila kitu nachotaka.
Anajua kujali. Yeah.
Ananipenda kuliko mtu yoyote.
Kuna sifa amezirudia, bado sijapata mbili.
Hiyo ni hizo hizo nazirudia kwa sababu ndo sifa ambazo anazo.
Zinatosha. Sifa kuu.
Sifa kuu.
Mara mwisho Beyonce, makeup zako kama hii ya leo unapiga kama shingapi hivi?
Hizi makeup tuseme 100,000, 80,000, 50,000 kwa
Ushawaza kuwa model?
modo.
Yeah.
Hapana.
Why hapana? Na I see you are very beautiful girl. Na una muonekano.
Nimekwambia nina video ambazo nimefanya. Video anafanya video queen na model pia. Sio model, models na video queen ni kitu kimoja. Yeah.
Usha kujihusisha na swala lolote la fashion?
Fashion, okay, hapana. Hapana.
Kuna maneno yamesikika mtandaoni kutokana na mtu mmoja Mbeya, anaweza kusema vitu kama hivyo hapo, kusema kwamba wewe ni kama takataka. Naona sio neno zuri kwa upande wako. Hivyo ulichukuliaje hilo neno? Alisema Beyonce, Beyonce bongo, Beyonce nani, hivi na hivi, akasema takataka. Hii unasema wewe ongea kitu kutoka ili kimfikie.
Kiukweli mimi ni Beyonce, lazima kila mtu anizungumzie. Kwa ananizungumzia kwa sababu anajua akinizungumzia atapata kiki na ataongelewa. Hivyo tu.
Tunafahamu Beyonce ni mwanamuziki. Je, kuna ushawahi kufikiria kufanya kazi ya muziki?
Movie na biashara sijai na kuimba pia nitaimba.
Utaimba. Tutegemee lini? Mwaka huu au mwakani?
Mwaka umeisha huu. Mwakani.
Okay. Mlela, brother, nakuja kwako tena kwa another time. Ningependa kufahamu kitu kimoja. Ni sifa gani ambazo zilikuvutia ukamkubali sana dada yetu Beyonce?
Msichana mrembo, sinaona kitu pin, mtoto mbichi, konzi kama kawaida alivyo. Bado hajatumika tumika sana, kwa hiyo anastahili kutengeneza naye familia.
Ndio.
Yeah.
Last time tunakumbuka tulipofanya interview ulisema kwamba Ebitoke ni rafiki yako kipenzi wa karibu. As you know, ulikuwa unafanya naye filamu ya mahaba na vitu kama hivyo hapo, lakini baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikienea mtandaoni mkifanya masuala kama romance na vitu kama hivyo hapo, vilikuwa kuonyesha kabisa nyinyi ni wapenzi, na as you know, watu wote walikuwa washafahamu nyinyi ni wapenzi, na Ebitoke akifunguka zaidi anazungumzia nyinyi mlikuwa wapenzi. Sasa kitu gani kikufanya uka move on kwamba ukamwacha Ebitoke?
Beyonce yuko hapa, amekava na ana nafasi kubwa sana kwangu. Nafikiri kwa sasa hivi tusimuongelee sana Ebitoke kwa sababu yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Sitaki kumpa airtime aonekane kwamba mimi namuongelea, lakini for right now niulize maswali mengine, don't talk about Ebitoke kwa sababu she's nothing to me right now. Talk about Beyonce, yeah? Beyonce baby. Understand, yeah? Inatosha. Asante. Thank you very much.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.